Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Katika PM Sports News hii leo, licha ya kupoteza pambano dhidi ya Simba, Yanga yatamba kuwa na kikosi bora kwa ajili ya kuanza msimu huu. Kamisheni ya ngumi ya Tanzania asema bondia Karim Mandonga hajafungiwa. Na kimataifa, waamuzi watatu walioboronga katika mchezo wa Manchester United dhidi ya Wolves wapigwa chini kuchezesha ratiba ya wiki hii. Mtazamaji wa PMTV, hii hapa ni PM Sports News, mwanamichezo wako naitwa Juma Idi. Kama kawaida, tunakwenda kujuzana taarifa za kimichezo kutoka katika viwanja vya michezo kutwa nzima ya hii leo. Tuanze na taarifa za hapa nyumbani ambapo uongozi wa klabu ya Yanga umeridhika na viwango vya wachezaji wa timu hiyo kwa ujumla baada ya kuona mechi yao katika michezo ya ngao ya jamii, na hivyo kusema kwamba wamejipanga vilivyo na hakuna mchezaji ambaye kiwango chake hakijaridhisha. Meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Kamwe amesema hakuna kinachoathiri baada ya kupoteza mechi yao ya ngao ya jamii dhidi ya Simba, lakini kikubwa zaidi wameona viwango vya wachezaji mmoja mmoja. Zaidi na taarifa kutoka kwake Ali Kamwe.
Sisi kama uongozi wa Young Africans tumeridhika kabisa na performance ile. Tumeumizwa na kukosa ubingwa, lakini performance ya wachezaji wetu 100% imetuonyesha kwamba msimu huu tume upgrade ubora wa squad yetu kutokea pale ambako msimu uliopita. Hata ukiangalia mijadala kwa mitandao ya kijamii, mashabiki wa Young Africans 99% wanaonyesha kuzungumza kuhusu quality ya wachezaji wao. Wako wanamzungumza Yao, wako wanamzungumza Pacome, wanamzungumza Maxi, wanazungumza quality ambayo imeongezeka kwenye squad yetu. Hakuna hata mmoja ambaye anazungumza kuumia kupoteza dabi. Hiyo inaweza ikawa ipo kishabiki, lakini kwa maana ya picha kubwa ya mpira wako proud na kikosi chao na wanajivunia hilo.
Yes, huyo ni Ali Kamwe akizungumzia kikosi kwa ujumla. Yanga inaanza kampeni za kuingia katika makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Jumapili hii katika mchezo wake dhidi ya Asas ya Djibouti utakaopigwa katika uwanja wa Azam Complex, ikiwa katika hatua zile za awali za kutafuta nafasi ya kwenda katika hatua ya pili kisha kwenda makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu huu, ambapo kumbuka Yanga msimu uliopita alitoka huko akaangukia katika kombe la shirikisho na kuweza kufika hatua ya fainali ya kombe hilo la shirikisho na kuweka historia katika soka la Tanzania. Tuende katika taarifa nyingine ambapo bondia Karim Mandonga anasubiri ripoti ya vipimo vya MRI ili kujua kama yupo vizuri kiafya kabla ya kurejea tena ulingoni katika pambano la masumbwi visiwani Zanzibar ambayo itafanyika Agasti 27 mwaka huu 2023. Kwa mujibu wa vyanzo vya habari, bondia huyo amefanyiwa vipimo katika hospitali ya taifa ya Muhimbili ili kujua afya yake baada ya kupoteza pambano dhidi ya Moses Golola, raia wa Uganda, pambano ambalo lilipigwa Julai 29 jijini Mwanza, ambapo haruhusiwi kupanda ulingoni kucheza pambano jingine hadi afanyiwe vipimo vya afya kwa usalama wake. Kulikuwa na uvumi kuwa Mandonga amefungiwa, lakini kamisheni inayosimamia ngumi za kulipwa Tanzania TPBRC imefafanua kuwa bondia huyo hajafungiwa na sheria inamtaka bondia huyo aliyepoteza pambano la technical knockout ama kwa knockout kupimwa afya kabla ya kurejea ulingoni, na ndio maana ipo hivyo. Tuelekee kimataifa moja kwa moja. Maafisa watatu wa ligi kuu ya soka nchini Uingereza walio katikati ya uamuzi na kutotoa penati kwa klabu ya Wolves iliyokuwa ikicheza dhidi ya United wameondoshwa katika mechi za weekend hii. Wolves walinyimwa penati katika dakika za lala salama siku ya Jumatatu wakati kipa wa United Andre Onana alipomgonga Sasa Kalajdzic na kushindwa kuwasiliana na mpira. United katika mchezo huo walishinda bao 1-0. Inaelekea pia mkuu wa waamuzi Howard Webb aliwasiliana na maafisa wa Wolves na kuweza kuomba radhi baada ya tukio hilo. Mwamuzi Simon Hooper, ambapo pia ni mwamuzi msaidizi wa VAR Michael Saliba pamoja na msaidizi wa VAR Richard West wameondolewa katika ratiba kuchezesha michezo mwishoni mwa juma hili. Tuende katika taarifa nyingine ambapo nahodha wa zamani wa Liverpool Steven Gerrard ambaye aliteuliwa katika hivi karibuni kuwa meneja wa klabu ya Al Ittifaq ameiongoza vyema klabu hiyo kuweza kupata ushindi dhidi ya timu ambayo anachezea Sadio Mane, klabu ya Al Nassr, ambapo Steven Gerrard akiwa na Jordan Henderson, kiungo wa zamani wa Liverpool, waliweza kupata ushindi katika mechi hiyo Ambao waliweza kuibuka na ushindi huo. Mane, mchezaji mwenza wa zamani wa Liverpool, aliweza kufunga bao katika mchezo huo, lakini Robin Quaison alifunga bao kusawazisha kabla ya Musa Dembele kuweza kuipa ushindi El Ittifaq wa bao 2-1 katika ligi kuu ya soka kule nchini Saudi Arabia. Yaani hapo walikutana Steven Gerrard alikuwa nahodha wa zamani wa Liverpool, kuna Jordan Henderson pia kiungo wa zamani wa Liverpool pamoja na Sadio Mane. Gerrard akiwa kocha, Mane akiwa mchezaji wa timu pinzani na Henderson akiwa upande wa Steven Gerrard. Kwa hiyo ilikuwa ni Liverpool kwa Liverpool wakifungana. Mwisho wa siku Gerrard amepata ushindi akiwa na Henderson, lakini Mane ambaye yupo ndani ya Al Nassr ya kina Cristiano Ronaldo akifungwa bao 2-1. Tuhitimishe katika mchezo wa tennis ambapo mkongwe wa Marekani mwanadada Venus Williams alimshinda mchezaji ambaye yupo katika 20 bora kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 4 na kuweza kumshinda Veronika Kudermetova wa Urusi katika mpambano wa huko Cincinnati. Williams mwenye umri wa miaka 43 alipambana kutoka kwa mapumziko mara mbili katika kila seti na kushinda kwa seti 6-4, 7-5 dhidi ya Kudermetova aliyekuwa katika nafasi ya 16 kiubora duniani. Bingwa huyo mara saba pekee alitabasamu sana aliposherehekea kushinda mechi hiyo katika mashindano hayo ya Marekani kwa mara ya kwanza katika zaidi ya kipindi cha miaka 3. Kumbuka kizazi hiki cha kina Venus, kizazi cha Williams, kuna Venus pamoja na Serena. Hawa walitawala sana katika miaka 20 iliyopita. Wakiwa wadogo sana waliweza kuanza kutawala mchezo wa tennis mwaka 99, Serena Williams akichukua ile Grand Slam ya kwanza akiwa kijana, binti mdogo wa miaka 18 pamoja na dada yake. Hivi sasa kizazi chao kinaondoka, wanakuwa wanapoteza baadhi ya mechi, lakini kwa miezi mitatu leo hii Venus anashinda mchezo wake wa kwanza katika mashindano ya Cincinnati ambayo yanafanyika ndani ya Marekani. Imempa busara ikamfanya aweze kufurahi katika mchezo huo. Sijui uko mbele itakuwaje, maana ni raundi ya kwanza akifanya vyema. Mtazamaji wa PMTV, tumefikia tamati katika PM Sports News. Kama kawaida, kabla ya kuondoka, video yetu ya hii leo hii hapa. Nafikiri umeiona na umefurahi baada ya kuona kile ambacho kikifanyika ndani ya video hiyo. Kama kawaida, tunakuletea matukio ya kimichezo ambayo yanafurahisha ndani ya uwanja ambapo kuna vitu waga vinatokea kimichezo. Kwa ndo kama hivyo ulivyoweza kuona. Tufuatilie katika mitandao ya kijamii, fanya ku comment pamoja na ku like taarifa zetu mbalimbali ama video zetu, picha zetu kwa kwenda pale katika PMTV TZ. Ukishafanya hivyo na tu follow na una comment. Lakini pia kama ndio mara yako ya kwanza unatazama PMTV Tanzania, usiondoke bila ya kusubscribe kwa sababu tunakuwa na wewe time yote tunapoweka video zetu za taarifa mbalimbali, burudani pamoja na michezo. Mimi naitwa Jumaid na sign out.